Mithali 20, Mithali 22:10. Mithali 22:10. Mithali 22:10. Mtupe nje mwenye dharau na mgomvi asema na mgomvi utatoka. Naam, fitina na ugomvi utatoka. Naam, fitina na fedhea zitakoma. Mtupe nje mwenye dharau. Unajua fitina sio kama kanisani hapa hatubiri kufitiniana, masengenyo. Tunahubiri, tunapopata nafasi Mungu anatupa neema, tunakemea. Lakini watu huwa wanadharau. Biblia inasema mtu yule mwenye dharau mtupe nje. Mwenye nini? Mwenye dharau, anayedharau neno la Mungu linalohubiriwa hapa. Ukishakuta mtu yeyote ni mchongezi, mfitinishi, anafitinisha mtu na mtu, huyo anadharau neno la Mungu. Biblia inasema mtupe, yani usiwe karibu naye. Haleluya. Haleluya. So nasema mimi sisi ni wapendwa, wapendwa tunasali kanisa moja. Biblia inaruhusu tupa nje, kaa naye nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kwa kumtupa nje. Kwa hiyo watu wa namna hii Biblia inaturuhusu tusikae karibu nao. Kwa sababu tukikaa karibu nao tutajikuta tunaambukizwa roho ambayo hatukuwa nayo. Mtupe nje mwenye dharau na mgomvi, na ugomvi utafanyaje? Utatoka. Kama mtu mwenye dharau, mwenye fitina hajatupwa nje, lazima ugomvi ufanyeje? Uendelee. Watu wagomvi wanaokaa na kuchochea fitina, Biblia inasema weka pembeni. Sema kwa jina la Yesu, watu wenye fitina na watupa nje kwa jina la Yesu. Ukiwa useme pengine ni wewe, tunakutupa hivyo. Na ugomvi utatoka. Ugomvi hauwezi kutoka kama mtu mwenye fitina yupo. Sharti lazima akanyagwe, atupwe. Na Biblia inasema na fitina na fedhea zitafanyaje? Mwenye dharau amebeba fitina, amebeba fedhea, amebeba ugomvi, amebeba shari. Sharti Biblia inasema weka pembeni. Haleluya. Unamwambia nimekusamehe leo kwa kufitinisha maisha yangu, lakini tuheshimiane. Tufanyeje? Tuheshimiane. Basi unaendelea na mambo yako. Unaendelea na nini? Na mambo yako. Biblia inasema katika Methali 26 mstari wa 20. Tutasoma mpaka mstari wa 27. 20. Moto ufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina ukoma. Unajua nini? Biblia inavyosema moto ufa kwa kukosa nini? Kuni. Maana yake ukikaa na mtu mwenye fitina ukampa nafasi. Kwa hiyo ili ujiepushe na hii roho ya uchongezi, lazima uwe mtu wa kujitenga. Sema kujitenga na watu wanaokuwa na midomo.
Na niwaambie ukweli kanisa, fitina, uzushi, masengenyo, hayo yote na yanayofanania na hayo, ikiwa wewe ni miongoni mwao, unasubiri Yesu wa mchongo, sio huyu ninayemjua, sio huyu ninayefanyaje, ninayemjua. Labda una Yesu mwingine, lakini kama una Yesu wa kweli, lazima haya mambo kwenye maisha yako yaondoke. Shida iliyopo ni nini? Wakristo wengi amzini, amsemi uongo, amfanyi dhambi nyingine, lakini mmedakwa kwenye mdomo. Sema mdomo. Shika mdomo wako. Sema wewe mdomo, usinikoseshe mbingu. Hapa moto ufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina nini? Ukoma. Manake mchongezi amebeba kufitini watu. Umemwona yule fulani? Wewe acha tu. Acha tu. Acha tu. Basi tu. Dada wa watu anaenda kumpelekea mambo. Nashukuru Mungu, kaka fulani ameniambia ananipenda, atanioa kanisani. Sasa hii wewe umeacha wote hao, unaenda kuolewa na yule mfupi. Na sisi wafupi huwa tunadharauliwa, lakini tunashukuru Mungu na ufupi wetu. Amina. Tunadharauliwa wafupi. Unaenda kuolewa na yule mfupi, yule pimbi yule. Kaka watu kachomekea kavaka, anajua nimeshamaliza hapa, nasubiri Mungu anisaidie nioe. Kumbe kule kuna mchongezi kashamwambia, akisema ila kweli pimbi kweli yule. Lakini sasa hawa warefu mbona hawaji? Sasa wewe subiri, watakuja, tuendelee kuomba. Lakini kuolewa na mfupi ni kituko. Sasa we mfupi, yeye mfupi, mnazaa nini? Mbilikimo. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini kwa sababu amekutana na nani? Na mtu anayeitwa mfitini au mchongezi, mahusiano yale yanafanyaje? Yalikuwa yamevutwa na Mungu. Alafu anaishia pale pa, anabaki kaka wa watu amekaa vile, Mungu anamuonea huruma, anakuja kumletea mwingine. Yule anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka 10 inapita, anagonga 40, anaanza kumwambia Mungu, nazeeka sasa. Mungu anamwambia, endelea kuwa mzee, kwa sababu nilikuletea ukamkataa, ukadharau nilichokiumba, ukaona nilikosea kuumba wafupi. Sasa tulia hivyo hivyo mpaka uje ukute, ugundue kwamba una laana ulioipokea kwa mchongezi, miaka imeshaenda nini mingi. Lazima tuwe makini. Ukisikia mtu anachonga, unamwambia hapana, nimesalimia kwenda mbinguni bwana, achana na mimi. Unatoka kama kuni umoja unauacha, utazimikia hapo. Ila ukienda ukaungana naye, moto unawaka na wewe unakuwa miongoni mwa watu hatari katika dunia na katika ulimwengu wa roho, mbele za macho ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nikupe mfano. Iko hivi. Unaweza kuungana na watu wabaya wanaoharibu maisha ya watu kwa kuwafitini wengine. Pengine anayekuja kuleta roho ya kufitini ni mchawi. Ni nani? Ni mchawi. Na yeye yuko kwenye mission hiyo. Yaani anahakikisha ametumwa kule kuzimu kwamba hakikisha unapanda mbegu hii. Sasa hii mbegu itaingiaje kwa hawa watu? Sasa kwa sababu wana moto wa Mungu. Ili iingie, Hebu uwe mtu wa habari. Mtu wa habari, mtu wa habari. Okay. Kwa hiyo wewe mwendee tu binti pale, zungumza naye tu mambo fulani fulani hivi. Unaanza kama asikuone kama una matatizo. Huwa anamwambiaga mama mchungaji, ukiona mtu analeta taarifa za watu, ujue siku moja naye atachukua taarifa zako atawapelekea watu wengine. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Yaani unaona mtu anakuja anakupa habari za huyu, anakuja anakupa habari za huyu, anakuja anakupa habari za huyu. Habari za hajakaa sawa, anakuja tena ko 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 ko, mchungaji nimekuja, nina news mpya. Anaingia. Siku moja atatoa news yako atapeleka kwa watu wengine kabisa. Namwambiaga hiyo mambo hapana hapa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na usizani kuwa kuleta taarifa, kila taarifa kwangu au kwa mama mchungaji au kwa watu wengine inayohusu maisha ya mtu mwingine utapata kibali. No, unajiharibia. Alafu sisi tumeshapitia mambo mengi. Yaani nikishaona tu mtu ni kimbelembele, mbelembele taarifa, najua huyu siku atatukaanga na sisi. Kwa hiyo ni tumkaange mapema kabla hajaharibika. Sasa ile mbegu inapandwa. Ikishapandwa, mchawi ameshapanda. Unapoitikia tu kupokea mambo ya watu ukayaweka moyoni, tayari mbegu imepandwa. Yeye anaondoka, anakuacha wewe. Wewe unakuwa umebeba roho ile ya kichawi, na wewe unaanza kusema wengine, hauchui, haukuwa nayo, lakini kwa sababu uliletewa. Na mwisho wa siku unakuta kanisa karibia asilimia wote hawaendi mbinguni. Hawaendi wapi? Mbinguni. Nimalizie hapa. Nimalizie kwa kusema hapa katika kitabu cha Daniel. Tuangalie Daniel. Danieli 6:1. Tutaingia kwenye maombi kuomba. Ni roho inayotesa watu. Roho inayotesa watu. Inawatesa wamama. Inawatesa vijana. Inawatesa wa baba. Inawatesa kabisa. Inawatesa. Tore mfano mmoja wa hapa kanisani. Wakati tuko katika maombi yale ya siku 8 nadhani 7, katokea tu mama mmoja, ikalipuka tu mtu yumo anaomba. Sasa sijajua ni roho gani, lakini ikamvaa. Kaanza kusema, Roho wa Bwana asema kanisa halina upendo, na upendo kabisa hili kanisa. Alipomaliza kutoka kwenye maombi, akaja mtu wa taarifa na habari, kamfuata nyuma kule. Naongea vitu vilivyopo kanisani hapa. Na usizani mimi katika watu wanao kusemaga ukweli ni mimi. Na siangaliaki, yani nakwambia ili upone. Toka hapa akakutana na nani? Akakutana na yule mama, akaja akakutana na yule binti. Akaanza kuongea, nimesikia Bwana wakati unaomba Roho wa Mungu akasema hakuna upendo. Bwana kweli hili kanisa Bwana upendo hakuna. Akasema kweli Bwana, hata sisi siku moja tulikuwa tumekuja huku tumekaa kwenye kile chumba, mama mchungaji akatuma mtu akaenda akaizima AC, alafu alivyoizima AC baadaye akaja akasema mbona mmekaa kwenye joto? Mbona mmekaa kwenye joto? Kwa hiyo anaongea maneno alafu baadaye anafanyaje? Yale maneno anafanyaje? Yanageuka. Wakaongea maneno mengi hapo. Sasa tunamaliza maombi, tuko pale. Hiyo roho ya uchongezi sasa, ambayo wengi mtakosa kuiona mbingu. Na nawaambieni kabisa, Na hii ikae kwenye akili yako. Usije ukakataa kunywa pombe kule ukaja hapa ukafia na roho ya fitina. Alafu walevi wakakucheka. Wakamwambia unaingia kuzimu na kiremba. Sisi tumeingia na mawigi na lipstick. Wewe mwenzetu vipi? Mimi nilikuwa mchungaji, nilikuwa mtumishi wa Mungu, nilifia kanisani. Ni mbaya kufia kanisani na ukaenda kuzimu. Ni mbaya. Sasa alipomaliza wakamzungumza mama wa watu, na alikuwa hata usiki wala je. Na sikio tuliweka umeme mwingi watu wakae huko. Lakini kuna roho ya fitina ipandayo mbegu mbaya ya uharibifu. Basi alipomaliza kuongea, wale wale waliokuwa wanaongea, mmoja wapo akachomoka. Tunamaliza maombi, anamuona mama mchungaji kama anamshauri. Unajua mama, wacha nikushauri. Na mmoja, bwana, uliwahi kuwazimia AC na nini na nini na nini. Akasema lini na nilituma wapi? Akasema ni mtu fulani alikuja alisema. Wakamuita huyo mtu akaja. Akasema wewe ulisema, mimi sikusema. Mimi nilipowakuta nilishauri kwamba jamani, hii AC huwa inakulaga nini? Umeme mwingi. Lakini mimi sikufanyaje? Sikuzima. Sasa ikawekwa na ya mama mchungaji, ikawekwa na nini, wakaanza kuongea. Sasa mimi sikusema. Mama mchungaji, sasa hivi imetokea wapi? Akasema hivi hapa ndio viko hivi. Sasa mtu baada ya kutoka na baraka kwenye maombi, unatoka na laana. Unatoka na nini? Na laana. Wakajikanyaga pale wale waliokuwa wanajadili. Mwisho wa siku wakataka kubadilikiana wao tena wao. Ambia jamani. Sasa kuna staili ya mtu mwingine ambaye ni mfitinishi. Anakuja anachota maneno, analeta, anakupa neno, alafu anachota. Akishachota anaondoka, anapeleka. Alafu na anajigeuza ni mtu mzuri. Anamwapiga wa huko aliye nayo. Yule aliyekuwa anaongea naye anakuja kugeuka hivi sura. Kabadilika, sio yule waliokuwa wanajadili pale. Na kwa sababu anayepeleka taarifa ndio anayewahi kupeleka taarifa polisi ndio huwa anaaminika. Ila wewe ukija na nini wanaita ile? Ameenda amechukua nini arabi ile. Alafu na wewe unakwenda. Utasikia askari anakuambia amejileta. Jamani, mimi ndo alianza kunitukana, akamwambia hapana, aliyewahi ni huyu, ingia huku wewe. Tafuta wadhamini wa kudhamini. Lakini wewe, ndio maana watu walikuwa wanafanya usanii, anampiga mtu alafu yeye ndio anakimbilia polisi. Anachukua arabi, anaweka mfukoni. Wewe ukienda kule anasema ni huyu hapa aliyekuwa na nani. Wanakudaka wanakuweka kule, kumbe yeye alianza kukupiga ngumi. Sasa ndio mchezo unaofanyika hata kwenye makanisa. Mtu anachukua kitu anapeleka kwa mtu, akishapeleka kwa mtu anageuka. Yule mtu anabaki maskini ya Mungu, ameingia kwenye kitu kinachoitwa laana na hatari kwenye maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili upone au udumu, lazima uwe ni mtu wa kujitenga. Uwe ni mtu mwangalifu katika maneno yako, usemi wako, taarifa unazozipokea. Ukiona watu wanajadili watu, inuka uende. Usianze kukaa eti ngoja nisikilize hata kama sichangii. Wote asiyechangia na aliyesikiliza wote mnafanyaje? Laana inakuwa juu yenu. Unakuta watu wanafanya ngono pale, unakaa unasema mimi sishiriki ngono lakini ngoja nione wanafanyaje. Waliofanya, wewe uliyeona, wote mnaingia kwenye nini?